Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ashukuru lillah, aski salati wa salami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasulah. Baada ya kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, waheshimiwa watukufu wa Islam, leo katika darsa yetu kuhusu mwezi wa Ramadhan tutazungumzia kuhusu fadhila ya kulishana chakula katika mwezi huu. Ma fadlu al-it'amu at-ta'amu fi shahri Ramadhan, ni ipi fadhila ya kulishana chakula katika mwezi wa Ramadhan? Mwezi huu ambao tuko ndani yake, mwezi wa rehma na maghfira na kuondolewa katika moto, mwezi huu wa baraka, wa mapenzi, shamba ama chipukizi ya ibada. Katika mwezi huu Waislamu wapenda kulizana chakula. Lakini je, wajua ni fadhila gani inayopatikana katika kulishana chakula kwenye mwezi huu? Kabla alwuqufu inda fadli it'amu at-ta'am fi shahri Ramadhan, yanbaghi al-ilmu anna al-it'amu at-ta'am fi kulli waqt huwa khair. Kabla tusimamie kwenye habari inayohusu kulishana chakula katika mwezi huu wa Ramadhan, inapendekeza Waislamu kujua kwamba kulishana chakula katika Uislamu kwa wakati wowote ni jambo la kheri. Wa fadlun, na ni fadhila kubwa, yasukuhu Allahu ta'ala liibadihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapeleka waja wake Waislamu kwenye kuwalisha watu chakula katika Ramadhani na katika muda wowote nje ya Ramadhani. Waqad kharaja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, na ameipokea hadithi al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahihu al-Bukhari, hadithi iliyopokewa na sahaba mkubwa bwana Mtume Abdullah, mtoto wa sahaba mkubwa bwana Mtume Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu awe radhi na hawa wawili, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba alikuja mwanamume kumuuliza Mtume Muhammadin juu yake rehma na amani, faqal, akamwambia ayul islami alkhair, ewe Mtume, ni jambo gani katika Uislamu ni kheri? Ayul islami alkhair, ni ipi kheri ya Uislamu ewe Mtume? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia kumjibu, tut'imu ta'ama, ni kulishana chakula, wa taqra'u salama, na kutoleana salamu, ala man ta'rif wa man lam ta'rif, kumtolea salamu yule unayemfahamu kwa wale unaowafahamu na wale usiowafahamu. Haya ndiyo majibu aliyomjibu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapo alipoulizwa kwamba ni ipi kheri ya Uislamu. Kuwalisha watu chakula unaowafahamu na usiowafahamu, kuwatolea watu salamu unaowafahamu na usiowafahamu wakiwa ni Waislamu. Fa it'amu at-ta'am huwa khairul a'mal ba'da al-iman wa ada'i al-fara'id. Huku kulishana chakula ndiyo jambo nzuri sana katika Uislamu, ndiyo amali nzuri sana katika Uislamu baada ya mtu kuwa ni mwaminifu na mtu kutekeleza faraidhi za Mwenyezi Mungu zile alizotushurutisha kuzifanya. Sharita ama sharti ya huku kulishana chakula, an yakuna hadha it'amu ta'am liwajhi Allahi ta'ala wa fi sabilihi la riaa wala mufakhira. Iwe huku kulishana chakula kuwa ni kulishana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutafuta rehma ya Mwenyezi Mungu. Iwe ni kulishana chakula katika njia ya Allah, isiwe kulishana chakula kwa riaa, wamuone fulani na ikawalisha bwana, au isikuwe ni kwa fahari. Hapana, tulishane chakula lillah, tulishane chakula fi sabilillah. Tusilishane chakula kwa kutaka kuonesha fulani katoa na mimi natoa, shekhe fulani kalisha na mimi nalisha, haji fulani kalisha na mimi nalisha, tajiri. Hapana, tulishane chakula lillahi.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anapoonesha malipo ya watu wema al-abrar, wale ambao wameingizwa peponi, Mwenyezi Mungu anawasifu, anawasema ni wale ambao wayutimuna ta'ama ala hubbihi, waliokuwa wakilisha watu duniani hapa chakula kile wanachokipenda. Pia si kwamba wewe umekula kuku alafu unawatafutia maskini ile sijui ndagaa, lakini yut'imuna ta'ama ala hubbihi ni wale wanaolisha watu chakula kwa kile wanachokipenda wao. Miskinan, wanawalisha maskini, wayatiman, na wanawalisha mayatima. Ala hubbihi, chakula kile kinachopendwa. Hao ni katika watu wa peponi, katika watu watakaoingia peponi. Allah anawasifu anasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, ni wale waliokuwa wakilisha watu chakula kile kinachopendwa, kile walichokipenda wao wenyewe na kile walichokipenda wale waliokila. Miskinan, maskini, wayatiman, na mayatima, wa asira, na ndugu zao wa karibu wamewalisha. Alafu walikuwa hawawalishi hawa kwa sababu wanataka kuonekana, hawawalishi hawa kwa sababu wanataka kufahamika, hawawalishi hawa kwa ajili ya kujifaharisha, bali innama nut'imukum liwajhi llah, hakika walikuwa hawa wakisema, hakika sisi tunakulisheni tukitafuta rehma na uso wa Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan, hatutaki kutoka kwenu malipo yoyote, wala shukura, wala hata kushukuru. Mshukuruni Mwenyezi Mungu, mtuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu, hakika sisi twakulisheni hivi tukiutafuta uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, baada ya sisi kulipiwa khair. Kwa hiyo Waislamu, kulishana chakula katika Ramadhan na katika nje ya Ramadhan ni jambo mzuri sana katika dini yetu ya Uislamu, na ni tabia aliyokuwa nao manabii wote na mtume wetu Muhammadin na masahaba wake. Hii ilikuwa ni tabia ikram, kulishana chakula. Wa amma fi Ramadhan, ama inapokuja katika mwezi huu wa Ramadhan, fa it'ami ta'ama yatazayadu ajruhu lima fihi. Ama katika mwezi huu wa Ramadhan kulishana chakula kunazidisha fadhila zake, kunazidisha malipo yake kwa sababu ya yale yaliyo kwenye Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan kila kitendo chema kinazidishwa malipo yake. Ukifanya faradhi moja unahesabika umefanya faradhi 10. Kwa hiyo unapolisha mtu katika Ramadhan mara moja unahesabika umemlisha mara 10. Waqad ruwiya an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam annahu qala, na imepokewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, man fattara saiman, yeyote yule atakayemfuturisha, atakayempa yule aliyesaumu chakula cha kufuturu nacho, kana lahu mithlu ajruhu, yuwapata malipo mfano wa malipo yake yule aliyesaumu. Sijui inaeleweka kwamba mimi leo nimesaumu na wewe ndugu yangu Muislamu umesaumu, alafu wewe ukanipa mimi chakula nitakachofuturu, ukanilisha mimi, ukanifuturisha mimi. Kwa kule wewe kunifuturisha mimi, basi wewe utapata thawabu ya ile saumu yako na utapata thawabu ya saumu yangu. Ghairi annahu la yanqusu min ajri saim shay'an, lakini na mimi kwangu niliyesaumu hakutapunguka lolote katika malipo yangu. Yani ukinifuturisha mimi niliyesaumu au ukamfuturisha Muislamu yeyote aliyesaumu, basi utapata thawabu ya saumu yako na thawabu ya saumu yake, alafu na yeye atapata thawabu ya saumu yake pia. Tazameni fadhila iliyoko kwenye kulishana katika mwezi huu wa Ramadhani. Kuna watu wanasoma nisful Qur'ani kila siku katika Ramadhani, ukamfuturisha huyo unapata thawabu ya kisomo chake kile cha Qur'ani. Kuna watu wanafanya dawa, wanafanya vitendo vya khairi vingi katika Ramadhani, ukamfuturisha huyo wapata thawabu yako wewe na wapata zile thawabu zake, na yeye atabaki na zile zake pale pale. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi kwenye kuwalisha Waislamu katika mwezi huu na nje ya mwezi huu. Na kuwalisha sio wale waliosaumu peke yao. Ujira wa kumlisha Muislamu katika Ramadhani hauje kwa yule aliyesaumu peke yake.
Kuna ujira mkubwa pia kwa kuwalisha hata wale ambao hawakuswaumu. Lima jaa fi hadithi rawahu al-Imamu Tirmidhi, kutokana na yale yaliyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi ana Habibi bin Zaid an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutoka bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, ambaye kasema, as-saimu, yule muislamu ambaye kaswaumu, idha akala indahu almafatir, ikiwa atakula nyumbani kwake yule ambaye hakuswaumu, sallat alayhi almalaika, malaika wamtakia rehma yule mwenye kuswaumu. Maana yake mimi ni mwenye kuswaumu, iwe Ramadhan au nje ya Ramadhan, alafu najua kwangu mimi na mgeni ambaye hajaswaumu kwa sababu za kisharia, si kwamba kajiudhuru tu kutokuswaumu, hapana, lakini hakuswaumu kwa sababu za sharia, au ni mzee, au ni mgonjwa, au ni mtoto, au ni mwanamke mjamzito, au ni mwanamke mwenye kunyonyesha, au ni mwanamke mahid, au ni mwanamke mwenye nifasi, akaja nyumbani kwako wewe uliyesaumu, alafu ukamkirimu chakula, akala kile chakula chako, basi malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wakutakia rehma wewe siku hiyo nzima. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi kulishana katika mwezi huu wa Ramadhani, tuwalishe wale waliosaumu kwa muda wa kufuturu na tuwalishe wale wasosaumu pale watakapokuja kututembelea kwenye manyumba yetu, ili tubahatike kwa kupata fadhila hizi za kuwalisha watu katika Ramadhani. Na baada ya Ramadhani tuendelee kuwalisha Waislamu ili tubahatike kupata zile kheri zilizoko kwenye kulishana chakula, na siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa wale ambao walisema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura, hakika sisi tumekulisheni kwa kuitafuta rehma ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoka kwenu malipo yoyote wala shukurani. Atubariki Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani, atuwezeshe Mwenyezi Mungu katika mwezi huu tuwe miongoni mwa wale wenye kufuturisha Waislamu, wale wenye kuwalisha Waislamu, na atubariki Mwenyezi Mungu tuwe na moyo wa kuendelea kuwalisha Waislamu hata nje ya Ramadhani. Atutakabalie funga yetu Mwenyezi Mungu, atutakabalie swala yetu ya tarawehi Mwenyezi Mungu, na atusamehe madhambi yetu yote, tuwe kama siku tuliozaliwa kutoka katika tumbo ya mama zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun karim, Ramadhanun mubarak, wa nafa'ana Allahu bisiyamina.